Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, asilimia 90 ya watoto duniani kote walio na umri chini ya miaka 15 wako hatarini kutokana na hewa chafu, yasema WHO. Mtaalamu huru wa Umoja wa Mataifa atahadharisha kuhusu kuvipunguza vikosi vinavyolinda amani nchini Somalia. Na mashinani tunakutana na mkimbizi anayefanya kazi yake ya sanaa kambini Kakuma kule Kenya. Karibu. Hujambo na karibu katika HabarizaUN kupitia channel yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu tarehe 29 Oktoba mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Zaidi ya asilimia 90 ya watoto duniani kote walio na umri chini ya miaka 15 huvuta hewa chafu kila siku, ambayo imeweka maisha yao hatarini na wengi wao fariki dunia. Flora Nducha na taarifa kamili.
Katika ripoti hiyo mpya ya shirika la afya duniani WHO iliyotolewa leo mjini Geneva, Uswisi, inasema kila siku watoto bilioni 1.8 walio katika umri wa chini ya miaka 15 wanavuta hewa chafu, hii ikiwa ni sawa na asilimia 93 ya watoto wote. Na WHO inakadiria kuwa mwaka 2016 pekee watoto 600,000 walifariki dunia kutokana na mifumo yao kupumua kuathiriwa na hewa chafu. Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus, hali hii haivumiliki, kwani kila mtoto ana haki ya kuvuta hewa safi ili aweze kukua na kufikia uwezo wake katika maisha. Ripoti hiyo kuhusu uchafuzi wa hewa na afya ya mtoto imezinduliwa katika mkesha wa mkutano wa kwanza kuhusu uchafuzi wa hewa na afya kuwahi kufanywa na WHO. Mkurugenzi wa idara ya afya ya umma, mazingira na jamii wa WHO Dr. Maria Neira amesema hewa chafu inasababisha ubongo wa mtoto kudumaa na kuongeza kuwa kuna njia nyingi za kusaidia kukabiliana na hewa hiyo chafuzi.
What concerns us a lot is that there will be a very negative effect on their neurodevelopment, and they can even lead to lower cognitive test outcomes and then even negatively affect some behaviors and development in risk.
Wasiwasi wetu ni kuwa itasababisha madhara kwenye mishipa ya fahamu na kufanya kiwango cha ufahamu wa mtoto kuwa chini katika kutambua mambo. Lingine tunalojua ni kwamba uvutaji wa hewa chafu una uwezekano wa kusababisha ugonjwa wa pumu, na ikiwa tayari unayo pumu, basi hufanya hali kuwa mbaya zaidi.
The other thing is aggravate your disease.
Hatua ya kupunguza vikosi vya Muungano wa Afrika vinavyolinda amani nchini Somalia, AMISOM, ni nzuri kwa muktadha wa kuipa jukumu serikali ya shirikisho katika masuala ya usalama wa taifa lake, lakini ni muhimu ikazingatia changamoto zilizopo nchini humo. Tahadhari hiyo imetolewa na mtaalamu huru wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu nchini Somalia, Bahame Tom Nyanduga, alipozungumza na idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa mjini New York, Marekani, kandoni mwa vikao vya kamati ya tatu ya Baraza Kuu vinavyosikiliza ripoti ya wataalamu mbalimbali wa haki za binadamu. Akihimiza hoja hiyo katika msingi wa haki za binadamu, Bwana Nyanduga amesema
Kama maandalizi ya kuhakikisha kwamba Somalia imepata uwezo wa kusimamia usalama wake wenyewe hayatakamilika au hayatafanywa kwa ukaribu sana kwa kushirikiana na Umoja wa Mataifa, nchi zingine za jamii ya Umoja wa Mataifa, Afrika na Somalia, tunaweza tukawa na tatizo la yale majeshi kuondoka na kukawa na ombwe ambalo linaweza kuhakikisha kwamba Al-Shabaab wanarudi. Lakini naamini kama haya yote yatazingatiwa, basi kutakuwa na uwezo wa Somalia kujiendesha yenyewe, ikisha kwamba ina misingi ya kuweza kutetea haki za binadamu.
Tarehe 30 Julai mwaka huu, Baraza la Usalama lilipitisha azimio la kuvitaka vikosi vya Muungano wa Afrika vinavyolinda amani nchini Somalia, AMISOM, kupunguza idadi ya vikosi nchini humo ifikapo Mei 2019. Nyanduga amesema ili hatua hiyo ifanikiwe bila zahma yoyote kwa taifa la Somalia ambalo kwa karibu miongo mitatu liko kwenye machafuko, kuna
Umuhimu wa kuendeleza rasilimali watu na rasilimali fedha ili waweze kuhakikisha kwamba vile vyombo ambavyo ni muhimu katika nchi yoyote yenye amani, kwa sababu kwenye nchi ya amani hutegemea kuliona jeshi likifanya huduma za usalama zaidi, unategemea kuwa na polisi, magereza wawepo na mahakama ziwepo. Kwa sasa hivi hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo nimeendelea kuipigia kelele ili kuhakikisha kwamba nchi ya Somalia inapata msaada unaostahiki ili kuweza kuhakikisha kwamba wanajenga uwezo wao katika maeneo hayo ili mwaka 2020 basi tunakuwa tunaamini kwamba inajiendesha kama ambavyo nchi nyingine zilivyo huru katika Afrika bila sana kujiegemea kwa misaada ambayo utalazimika kuwa na majeshi ya nje.
Punde ni habari kutoka mashinani, ambapo leo tunakutana na King Moses, msanii mkimbizi katika kambi ya Kakuma. Usibanduke.
Je, una umri wa kati ya miaka 10 hadi 14?
Na je, unapenda kuchora?
Basi katika kuadhimisha miaka 70 ya tamko la haki za binadamu,
Chora chochote kuhusu mada zifuatazo.
Haki unayopenda ilindwe zaidi.
Mtu Upendaye kutokana na juhudi zake za kulinda haki za binadamu.
Au pengine wewe ndiye unalinda haki hizo.
Unaweza kutuma picha nyingi kadri uwezavyo.
Mchoro utakaoshinda utahifadhiwa katika jumba la kumbukumbu za picha nchini Hispania.
Mwisho wa kuwasilisha kazi yako ni tarehe 31 ya mwezi huu wa Oktoba.
Kwa maelezo zaidi tembelea news.un.org/sw.
Mwambie rafiki yako, amwambie rafiki yake kuhusu shindano hili.
Ni HabarizaUN kupitia channel yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa hapa New York, na mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele. Nchini Msumbiji, mradi wa Umoja wa Mataifa umewezesha maafisa wa ugani kufundisha wakulima namna ya kulima mazao na kuandaa lishe bora na hivyo kuepusha utapiamlo ambao ni tatizo kubwa kwa watoto hususan kwenye jimbo la Cabo Delgado. Taarifa zaidi na Grace Kaneiya.
Katika moja ya viunga vya jimbo la Cabo Delgado kaskazini mwa Msumbiji, wakulima wanawake kwa wanaume pamoja na vijana wakiwa shambani wanapatiwa mafunzo kutoka kwa afisa ugani wa kilimo. Mafunzo haya ni sehemu ya mradi wa mfuko wa kimataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD wa kuhakikisha wakazi wa eneo hili wanalima mazao yao kwa ubora zaidi na hatimaye waweze kuboresha lishe kwa watoto wao. IFAD inasema asilimia 43 ya watoto nchini Msumbiji wana utapiamlo, na katika jimbo hili la Cabo Delgado hali ni mbaya zaidi kwa kuwa kiwango cha utapiamlo miongoni mwa watoto ni asilimia 53. Baada ya mafunzo wanayopatiwa shambani juu ya ukulima bora, wakulima wakiwa kwenye vikundi wanafundishwa jinsi ya kuandaa chakula bora. Lucia Lauteno ni mmoja wa wakulima takriban 5,000 walionufaika na mafunzo hayo.
Moja potukala nyoche ni moja.
Nimejifunza maana ya lishe, nimejifunza mambo mengi. Mosi ni kuandaa uji ambapo ninaongeza yai na mafuta. Watu kwenye jamii yetu wamefurahishwa na kile tunachokifanya. Tunapofanya maonyesho yetu ya mapishi, baada ya kujifunza, wanakuja kuonja na wanakipenda sana chakula. Kabla ya huu mradi hatukufahamu iwapo kuchanganya vyakula kunaweza kusababisha afya njema. Sasa tuko vizuri na watoto wana nguvu, na majirani wanatuuliza watoto wetu tunawalisha nini.
Utakani hajira so.
IFAD inasema kuwa mkulima kama Lucia baada ya kupata utaalamu huo, naye anapatia watu wengine katika jamii yake ili kuhakikisha wanaondokana na utapiamlo miongoni mwa watoto mkoani Cabo Delgado.
Sasa ni mashinani ambapo leo tunakutana na King Moses, msanii chini ya mwavuli wa mradi wa wasanii wakimbizi wa kambi ya Kakuma, Kenya, kwa ufadhili wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, akizungumzia sanaa yake.
Jina la usanii naitwa King Moses.
Sipigi damu japo ndani yangu nimeoza pizo na damu sinyukuu, naomba so kujikweza, usinitenge ndugu zangu, msinitenge, so kwa zinaa nimeupata, bali baba na mama kitambo waliasirika kwa uzembe wa dokta nami ukimwi nimekupata, na sengenya na kila kiumbe, wanda vipi nitapona, naogopa mfalme jembe peke yangu kando ya bahari, upepo umenizidi nguvu, mtu karibu msikivu, wote wameandwa na uvivu, rafiki nani zaidi ya vidonge na kitanda, sina imani muda wote, naamini naweza kweli kweli.
Hii jina imekuja kutokana na mashabiki wangu ambao waliushabikia mziki wangu wakati ambapo nimeanza mziki. So waliona ni vyema kuniita King kutokana na vile ambavyo nilianza kazi yangu vizuri na wakaikubali. Mimi hufanya hip hop, mziki wa hip hop, na nimeushabikia zaidi kutokana na nini? Hip hop kwanza ni shule, inaelimisha jamii na ni funzo kwa kizazi kipya ambacho kinazalika, umeona? So napofanya hip hop kubwa zaidi nalenga zaidi kuelimisha jamii.
Nikinywa maji tu kikombe mnakivunja, stress inataka kugongwa rafiki, upate ukimwi kwa kuchangia jasho, bali vembe mnavyogota saluni, fungua macho malaya nyinyi mwanitukana mimi hadi huruma hauta hai, mbona nanyi hampimi?
Show kabambe kabisa ambayo nimeishuhudia nikaiperform mpaka mwenyewe najiona msanii ni ambayo ilifanyika mwaka jana mwezi wa 8 tarehe 6 hiyo ya Octopizzo launching album. Kweli hiyo ilikuwa ni tarehe 8 ya.
Napatwa na huzuni napogopeka kama sumu, mshauri sangekuwa wewe, hila mbona wanihukumu?
Hiyo ndo nimejiona kabisa nimeperform, nikaona mashabiki wanaopokea mziki, yani mpaka mwenyewe nikaamini kwamba kumbe ninachokifanya ni kitu kikubwa, isipokuwa sijielewi mimi kama mimi yani.
Nahitaji faraja ya dokta na yako pia, niishi huku nikingoja muda upate kutimia, sio kwa kupenda kwangu nimeupata kwa baba na mama, Mungu alipanga we hivi ili nao upate kusimama.
Naam, kwa maoni hayo ya msanii King Moses ndivyo nakunja jamvi la HabarizaUN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena hapo kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu. Mimi ni Arnold Kayanda, kwa heri kutoka New York.